Haleluya, haleluya, wana na mabinti wa Mungu. Ni siku mpya, siku nzuri, siku ya kumpendeza Mungu, siku ambayo tumepata neema na kibali kwake Mungu ambaye ametupenda na kutujalia rehema zake juu ya maisha yetu. Mungu ni mwaminifu sana katika maisha ya mwanadamu. Tunamshukuru na kumuinua kwa sababu anatuwazia mema katika maisha yetu. Nami nikukaribishe katika mafundisho ya neno la Mungu ambayo Mungu amenipa kwa ajili yako, Mungu amenipa kwa ajili ya maisha yetu, ili kuimarishana, ili kufundishana, ili kutiana moyo habari za tumaini ya neno lake lililo takatifu sana ndani ya maisha yetu. Ninajua umeendelea kubarikiwa kama ambavyo Mungu ameahidi baraka nyingi kwa ajili ya kusikiliza neno lake. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 anasema, nitawabariki muingiapo, nitawabariki makapu yenu ya kukandia unga, nitawabariki mjini na vijijini pia. Baraka za Mungu zipo kwa ajili yako wewe unayesikiliza sauti yake. Asante kwa ajili yako, asante kwa ajili ya yule ambaye amekuwa na nafasi ya kusikiliza neno la Mungu kila itwapo leo. Nami ninabarikiwa sana ninaposikia ujumbe kwamba watu wanabarikiwa katika mwili na katika roho. Mungu wangu aendelee kuwabarikini katika namna ya yeye apendavyo, awainue katika mambo ya kifamilia, maisha ya kiuchumi na katika maisha ya kiroho. Leo ni siku nzuri, siku ambayo Mungu amenipa ujumbe wake mzuri ambao unaenda kuzungumza nasi. Ujumbe unaotoka katika kile kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 12, tukianza kusoma ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 17. Nami nitakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Kitabu kile, soma pamoja nami kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 17. Neno linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na nyoka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo ashupwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka yule. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule uliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazawa wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, na akasimama juu ya mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Ufunuo ni moja kati ya vitabu vya alama au vitabu vya mafumbo ambayo ilikuja katika Ufunuo wa Yohana hasa alipokuwa katika kisiwa kile cha Patmo. Ni moja kati ya maono ambayo Yohana anaona mambo ya kimbingu, mambo ambayo asilimia chache ilikwisha kutokea, lakini asilimia kubwa ni maisha yajayo, maisha ya kiroho yajayo. Na hapa Biblia inasimulia jinsi ambavyo Yohana anaona jinsi ambavyo ushindi umetoka mbinguni juu ya vita ambavyo vilikuwa kule mbinguni juu ya Mikaeli na jeshi lake na yule adui Shetani.
Na Biblia inatoa matokeo ya ushindi wa Mungu kule mbinguni. Na ukisoma katika kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 14 kuanzia mstari wa 13 na wa 14, utagundua ya kwamba shetani alijiinua kule mbinguni ili kukaa katika kiti cha enzi cha Mungu. Hapo ndipo aliposhushwa, na Biblia inatoa katika marejeo ya Ufunuo kwamba sasa akashushwa na akasema, heri kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao umo. Na Biblia inatoa tahadhari juu ya nchi na bahari, kwa sababu yule shetani alishushwa ili akae katika nchi. Na alipokaa katika nchi alikuta uzao, aliposhuka katika nchi alikuta mwanadamu ambaye alikuwa akiishi duniani. Na Biblia ikatoa tahadhari kwa sababu Biblia inasema alipokuja katika dunia akaanzisha vita juu ya uzao wa mwanamke, juu ya uzao wa mwanamke, na akashindana na yule mwanadamu aliyekuwa amezaa mtoto wa kiume ili amwangamize. Hii ni tafsiri ya kiroho kidogo tangu siku zile Mariamu alipokuwa ameshika mimba. Tunajua vita vile vilivyoanza hata wakati Farao na Herode walipokuwa wakitaka kuua uzao wa tumbo lile la mwanamke ili yule mtoto mme asizaliwe, yule mkombozi asizaliwe. Na vita hivi viliendelea sana hata wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakati yule Herode akatangaza ya kwamba watoto walio chini ya miaka 2 basi wauawe, na vita hivyo viliendelea sana. Na katika nukuu hii tunaona Yohana anatoa nukuu ya maneno haya juu ya vita vya shetani katika uzao wa tumbo la mwanamke. Nimesema leo ni siku nzuri kwa sababu Mungu amenipa somo nzuri, somo ambalo linaenda kutufundisha juu ya ukombozi wa familia kutoka katika vita vya shetani. Ukombozi wa familia kutoka katika vita vya shetani. Tangu mwanzo shetani amefanya vita na uzao wa binadamu. Kila mwanadamu anayemwabudu Mungu hawezi akakaa salama, kwa sababu tangu mwanzo shetani aliposhushwa, Biblia inasema hapo alianza kufanya vita. Alianza kufanya vita kwa mwanamke juu ya mtoto aliyekuwa amezaliwa. Na hata wakati ambapo Mungu alionyesha msaada juu ya yule mwanamke, akampa mbawa za tai, akamuinua kwenda mahali palipokuwa patakatifu sana. Shetani hakumwacha mwanamke, bali alifunua kinywa chake akatapika maji. Maji kwa maana ya tafsiri ya neno la Mungu ni kama watu, ni maji ni tafsiri ya watu ambao walikuwa upande wake, yeye na jeshi lake, ili kushambulia uzao wa mwanamke. Lakini Biblia inatutia moyo ya kwamba nchi ikafunua kinywa chake ikameza yale maji yaliyokuwa yakimfuatisha uzao wa mwanamke, yaliyokuwa yakimfuatisha yule mwanamke na uzao wake. Ndipo Biblia inasema katika kitabu hiki cha Ufunuo mlango wa 12 ule mstari wa 17, nyoka akakasirika sana. Akakasirika sana. Katika mstari ule wa 17 akakasirika sana, akamkasirikia yule mwanamke na akasema, sasa vita vyangu vitahamia katika uzao wake. Sasa tunapozungumza habari za ukombozi wa familia kutoka vita vya kishetani, ni habari za muendelezo kabisa katika maisha yetu. Nasi tumekuwa mashuhuda jinsi ambavyo shetani ameendelea kufanya vita katika familia yetu, ameendelea kufanya vita na katika familia ya uzao wa mwanamke tangu siku zile mwanadamu wa kwanza Adam na Hawa walipomkosea Mungu katika ile bustani ya Edeni. Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa nyoka. Naye Mungu akasema, kwa sababu wewe nyoka umemdanganya huyu mwanamke, nami naweka uadui kati yenu. Katika uzao wa mwanamke watakuponda kichwa, nawe nyoka utawaponda kisigino. Uadui uliendelea katika vita hivi viwili. Hakuna mtu anayemwabudu Mungu akawa rafiki wa shetani.
Hakuna mtu anayemwabudu Mungu akawa rafiki wa shetani. Na vita hivi ndivyo vinavyotufanya sisi tuendelee kuhubiri na kutangaza ujumbe wa Mungu ili kukomboa familia zetu katika laana ambayo shetani ameweka tangu mwanzo katika uzao, ameweka katikati yetu katika uzao wetu. Nasi tunasimama kuhubiri injili ya Yesu Kristo ili kufanya ukombozi wa uzao, ili kufanya ukombozi wa laana ambayo shetani amefanya katika maisha ya uzao. Na hii ni vita ambavyo tangu mwanzo vimepiganwa, tangu wahubiri, wainjilisti, mitume na manabii wamekuwa wakitangaza habari hizi njema ili kukomboa familia zetu kutoka katika uzao wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya shetani ni kuondoa baraka katika familia ya mwanadamu. Tunatambua ya kwamba tangu katika uumbaji mwanadamu ndiye aliyepewa baraka nyingi za kutawala na kumiliki nchi. Tazama, hata wakati shetani bado alipokuwa mbinguni, yeye mwanadamu tayari alikuwa amekwisha kupewa mamlaka. Na katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 2, Biblia inasema katika mstari ule wa 26 na 27 ya kwamba mwanadamu akapewa vitu vyote akaviita majina. Mungu akamwambia katawale samaki wa baharini, wadudu na wapaao, wenye uhai na kila kiumbe. Na Mungu aliweka mamlaka yake kwa mwanadamu ili mwanadamu atawale na kuvitiisha vitu vyote chini ya ulimwengu. Lakini shetani alipoangushwa kutoka katika enzi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita, alipoangushwa akataka kufanya vita ili kuondoa baraka ambazo Mungu alikwisha kumwekea mwanadamu. Na anajua kwamba baraka za Mungu katika uzao inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baraka za Mungu zinatembea kutoka kwa mtoto mmoja kwenda kwa mtoto mwingine. Sasa vita yake ya kwanza ni katika uzao, na hili aliendelea kulifanya katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 juu ya watoto wa Adam na Hawa, hata walipokuwa wakienda kumwabudu Mungu. Biblia inasema kwamba yule mkubwa aliona wivu kwa juu ya yule mdogo, na hapo ndipo mauaji, vita vile vilipoendelea kuanza, vita vile vilivyozidi. Na hata wakati ambapo Mungu alikuwa akimuuliza Kaini juu ya tukio ambalo amelifanya kwa ndugu yake Abeli, yeye alijibu majibu ya ghadhabu. Kwa hiyo kama ambavyo Biblia inavyosema kwamba Mungu akamuuliza, je, ndugu yako yuko wapi? Lakini Kaini akajibu majibu ya ghadhabu sana, ili kwamba kuonesha kwamba shetani ameteka uzao, shetani ameteka moja ya familia, shetani ameteka moja ya ndugu ambao hakika alikuwa amekusudia kufanya jambo ambalo si zuri katika moja ya familia yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe kazi ya shetani ni kuondoa baraka katika familia yako, kuondoa amani ambayo Mungu ameweka katika familia. Unajua Mungu hajatupa familia ili tukakosa amani. Mungu ametupa familia ili ziwe na amani, watu wafurahi na kucheka, watu watabasamu kila wakati, watu wainuliane, watu wasaidiane, mwenye kile alete iko na hicho kisaidie familia. Hii ndiyo kazi ambayo Mungu aliifanya tangu kwanza, ili kwamba familia ya mwanamke ili iwe na amani, lazima watu wangekaa katika amani. Sasa jambo hili ambalo shetani alitaki sana katika uso wa dunia, nasi tumeshuhudia katika nchi nyingi katika dunia hii tunayokaa sasa, jinsi ambavyo shetani amevuruga amani, ameleta itikadi tofauti tofauti za kidini, ameleta itikadi tofauti tofauti za kisiasa, ili kuwakosesha wana wa mwanamke amani, kumkosesha familia, kukosesha familia ya Mungu amani. Tena wakati mwingine wameinuka watu ambao makundi tofauti tofauti inayokuja katika uso wa dunia ili kuvuruga amani katika familia ya Mungu. Tunakumbuka sisi sote ni uzao wa Mungu, na katika ushahidi wa neno la Mungu katika Biblia hakuna mtu ambaye alitoka mbali na uzao ule wa Wa Adam na Hawa. Wote tumetokana na wazazi wa Adam na Hawa, na ndiposa hata Yesu alipokuwa amezaliwa alikuwa akijiita mwana wa Adam, mwana wa Adam, kwamba yeye chanzo chake na limbuko lake ni Adam, na hii ilionyesha uasili wake kwamba hakika yeye ametokana na ukamilifu wa Mungu ambaye ni muumbaji na mtunzi na mtawala wa vitu vyote. Na hivyo huu ndio ushahidi kwamba mimi hata kama ni Mtanzania, hata kama ni Mganda, hata kama ni Mchina, hata kama ni Mmarekani, hata kama ni wa rangi ipi na dhehebu gani na siasa gani, haiondoi utu wangu wa kuwa mwana wa Adam, haiondoi utu wangu wa kwamba mimi nina chimbuko la kiasili la kibinadamu. Lakini leo shetani ameleta utofauti, utofauti wa kirangi, utofauti wa kidini, utofauti wa kitaifa, utofauti ambao kila mtu anaweza akasimama kuona pengine taifa lake linatoka katika bara fulani, sasa asithamini watu wa taifa lingine, asisimame kuonesha kwamba yeye na yule ni mtu mmoja, labda tu ni rangi ndio utofauti. Na utofauti huu hauwezi ukaondoa haki, hauwezi ukaondoa umuhimu, thamani na utu wa mwanadamu. Basi shetani ameleta vita. Leo kuna vita vinavyopiganwa katika familia ya mwanadamu, ya kuleta utofauti, ya kuleta mambo mengine yamekuja kwa sababu ya udini, kwa sababu ya urangi, kwa sababu ya utaifa. Na hiyo imekuwa imetugawanyisha sisi watoto wa Mungu, ambao Mungu ukisoma katika chimbuko la vitabu vitakatifu tumetokana na wazawa wa mtu mmoja anayeitwa Adam na Hawa, naye akazaa watoto na watoto wakawa na watoto wao. Kwa hiyo kama wewe si mzao wa Adam na Hawa, basi naweza ukawa ni wa ukoo huo, au ni mjukuu wa ukoo huo, au ni kilembwende wa ukoo huo, na au ni kining'ina wa ukoo huo. Kwa hiyo unapofanya familia moja ya ndugu zako kukosa amani, tazama umekuwa kama Ibilisi. Na hii ndiyo kazi ya shetani, kuvuruga amani ya watu, ili watu wawe na mashaka na hofu. Shetani akaamua kuondoa amani katika familia, ili familia iwe na mashaka, ili familia iwe na ugomvi, ili familia ikose kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi nyingine ya shetani ni kuondoa furaha ambayo Mungu aliiweka tangu mwanzo. Tazama, anamwambia Adam na Hawa kwamba miti na matunda ya bustani hii mwaweza kula. Na ni kwa sababu hiyo aliweka furaha ya kwamba wanadamu hao waishi katika furaha. Malisho ambayo Mungu aliwawekea ingewaongezea kuwa na amani, wasingeishi katika namna ya huzuni. Lakini tazama katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3, yeye akawaambia eti amesema ili kukosesha ile furaha, na ndipo wale wanadamu walipokosesha wakafanya dhambi, wakamgeuka Mungu, wakafanya yale ambayo shetani alikuwa amewashawishi kufanya. Ndipo huzuni ukatanda katika familia yao, ndipo maumivu, ndipo kifo kikaingia katika familia ile nzuri. Furaha ikaondoka, badala ya kufurahi, badala ya kucheka, sasa ikaingia maumivu, sasa ikaingia huzuni mkubwa. Na huzuni unapoingia ndani ya moyo, moyo unanyong'onyea, na baadaye watu wale wakaondoka katika uwepo wa Mungu, wakaacha kumfurahia Mungu ambaye alikuwa ni furaha yao, wakaanza kuchukia kwa sababu shetani ameondoa furaha yao. Katika familia nyingi, shetani anapokuwa ameitandia mbawa zake, ametandika miguu yake mahali pale, anaondoa amani, anaondoa furaha. Akishaondoa hivyo vitu viwili, anaweza sasa, watu wanaweza wakaanza kuchukiana hata bila sababu. Pengine mwingine anapoinuliwa, kubarikiwa katika hali yake ya kiuchumi, yawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wapo ndugu ambao wataona wivu. Hii ni kazi ya shetani katika familia yako, ili kuondoa furaha, ili kuondoa amani katika familia yako. Na hii ndiyo kazi ambayo shetani aliifanya katika bustani ya Edeni.
Aliondoa amani, akaondoa furaha na akaondoa upendo ambao wale watu walikuwa wakimpenda Mungu. Tazama katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, yule Kaini akaanza kumchukia ndugu yake, maana aliona ya kwamba yeye ndugu akibarikiwa basi yeye atakuwa mtumwa wa chini. Tazama hata wakati mwingine upendo unapoondoka katika familia au katika ndoa, hapo ndipo chuki huanza katika ndoa au katika familia, kwa sababu shetani ameweka uadui. Shetani ameondoa upendo. Sasa huwezi ukamfurahia mwingine, sasa huwezi ukampenda mwenzako, sasa huwezi ukampenda kwa sababu ya mambo kadhaa ya dini yake, kwa sababu ya mambo kadhaa ya nchi yake. Hapo ndipo chuki inapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unapoondoka katika familia, huingia wivu, mashindano na vita katika familia yako. Sasa shetani kazi yake ni kuondoa upendo, na upendo unapokuwa umeondoka katika familia yako, basi inaingia wivu, inaingia kutokujali, kutokujaliana, inaingia basi kubaguana, inaingia basi masengenyo, inaingia katika familia yako. Yawezekana ni familia ambayo ni familia ya ukoo au familia ya kijamii au jumuiya au kikundi fulani au familia ya kimungu ambayo ni kanisa, taasisi yake na mashirika yake, dini fulani au madhehebu fulani. Sasa upendo unapotoka katikati ya jumuiya yoyote ile, basi kinachoingia katika jumuiya hiyo au familia hiyo basi ni wivu, na wivu huu unaweza ukasababisha watu wasitake maendeleo katika kikundi au jumuiya au koo fulani. Basi inapokuja jambo hili la kutokutaka maendeleo, basi kinachotokea ni vurugu, kinachotokea ni vita, kinachotokea ni kutokujaliana hata kwa kile ambacho mwenzako amekitengeneza na kukileta. Basi wewe kwa sababu moyo wako hauna upendo, moyo wako umeshavurugwa na shetani, basi uweze ukaona kile alichonacho mwenzako ni bora, bali kukanusha na kukashifu na kukifanya kisiwe cha thamani ndicho ambacho wewe unafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameweka uadui katika familia. Kazi ya shetani ni kuweka uadui katika familia. Tazama, ulipokuwa unazaa watoto, ulitarajia kwamba watoto wako wangekupenda, wangempenda baba, wangempenda mama, na wao wangeishi katika hali ya upendo. Lakini kwa sababu shetani kazi yake ni kuweka uadui katika familia yako, unaanza kuona chuki, unaanza kuona magombano, unaanza kuona vita, unaanza kuona udhalimu, unaanza kuona kubaguana, unaanza kuona mambo hayaendi vizuri. Na hii ni vita vya shetani ndani ya uzao wa mwanamke. Hii ni vita ndani ya uzao wa mwanamke. Kazi yake hataki kuona watu wakikaa salama. Ameleta vita, na nikazungumza ya kwamba kwa namna tofauti tofauti za itikadi na za namna tofauti tofauti za kila fikra, ya kwamba pengine huyu si wa hivi, pengine huyu si wa kwetu, pengine huyu si wa kabila letu. Ukabila, ubaguzi, utaifa, udini imesababisha shetani aweke uadui ambao leo dunia ina mipaka tofauti tofauti. Unaweza ukawa ndani ya Afrika au ndani ya Ulaya, lakini ndani ya Ulaya huwezi ukaingia kwenye nchi kadhaa kwa sababu wanakuuliza wewe umetoka taifa gani, wewe umetoka nchi gani. Huu ndio uadui ambao shetani ameweka, na kwa sababu hiyo ameweka uadui wa kwamba tuanze kuhofiana kwamba yawezekana akija hapa atakuja kwa namna isivyo kawaida, yawezekana amekuja kutupeleleza, yawezekana amekuja kufanya uharamu, yawezekana amekuja kufanya uchunguzi wa kitu fulani. La, lazima angalia jinsi ambavyo shetani ametutofautisha. Ametutofautisha na kutugawanya katika namna tofauti, na ameleta vita ambavyo ni vita vya kisaikolojia, vita vya kimawazo, vita vya kifikra, vita ambavyo Hatuaminiani sisi kwa sisi, vita ambavyo hata mtu akiwa mbele yako unapomfuata nyuma unakuwa makini, na yeye aliye mbele anakuwa makini na mtu wa nyuma, kwa sababu hakuna mtu anayeweza akaminded mtu kwenye akili yake kwamba ni mwanadamu kama mimi, ni mtu kama mimi, ana heshima kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona familia nyingi kuna vurugu, kuna magombano, kuna vita, hiyo ni kazi ya shetani ambayo ameiweka. Hivi ni vita ambavyo shetani ameweka kwenye familia yake. Hivi ni vita ambavyo shetani ameweka kwenye ukoo. Hivi ni vita ambavyo shetani ameweka kwenye kikundi. Wakati mnaanzisha familia au ukoo au kikundi, mlikuwa watu wenye amani sana, mlikuwa mkicheka, lakini inapoendelea mbele shetani anapoona labda kuna ufaulu mkubwa katika jumuiya au katika familia yako, anaanzisha vita. Tazama, tutaenda kujifunza kidogo na katika kitabu hiki cha Ufunuo mlango wa 12 mstari ule wa 12 na mstari ule wa 14 anasema katika kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 12 mstari ule wa 14 anasema, kwa hiyo shangilieni yenyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu kwa mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa hana muda mchache tu. Tazama, Biblia inatupa ole, inatuonya kwamba ole wenu nchi na bahari, kwa sababu shetani ameshuka kwenu, naye ana ghadhabu na anajua ana muda mchache, na anapokuwa na muda mchache sasa afanye nini? Biblia inasema akaanzisha vita katika uzao wa mwanamke, akaanzisha vita katika familia ya mwanamke ili kuwachonganisha na kuwagombanisha, ili msielewane, ili msiwe na wakati wa kumwabudu Mungu na kumtafakari Mungu. Ameanzisha vita katikati yenu. Ndio maana nasema unapoona familia inakuwa na vurugu, kugombana, hiyo ni vita ambayo shetani ameanzisha katikati yenu ili kuwatawanya, maana msiwe na muda wa kumwabudu Mungu, msiwe na muda wa kutafakari Mungu. Unapomuona mwenzako labda unaanza tu kumsengenya bila sababu, unaanza tu kusema habari zake bila sababu, unajua huyu anakuwa hivi, unajua huyu anajifanya hivi. Hivi ni vita ambavyo shetani ameleta katika uzao, na uzao huu ni kwa ajili ya uzao wa mwanadamu, uzao wa mwanamke. Maana ndani ya uzao wa mwanamke nimesema kuna baraka nyingi sana, lakini ili usizitumie baraka katika uzao wako, yeye ameleta vita ndani ya uzao ili msimgombane, ili msielewane. Kaini na Abeli ni watoto wa kwanza sana wa Adam ambao wao wangesherekea baraka ambazo labda kwa sababu wazazi wao wangekufa wangeachiwa Edeni iwe ya kwao, lakini kwa sababu shetani alijua baraka za Edeni ni kubwa, mle kuna utukufu wa Mungu, akaanzisha vita juu yao ili kuwatoa katika uwepo wa Mungu, ili kuwatoa katika bustani ya Edeni. Yawezekana na wewe rafiki yangu katika mji wako, katika umejaliwa kuwa na kampuni tofauti, mawazo yako kama mzazi unafikiria kwamba mimi natengenezea watoto wangu familia ili nijapoondoka niwaache katika amani, lakini kinachotokea hata unapotafuta, hata unapokuwa unahangaika, unasema hivi, nitawaachieni watoto wangu, lakini mmoja hawezi akakubali, moyo wake unatamani kumwangamiza mwenzake ili abaki na urithi peke yake. Ndicho ambacho kilitokea kwa yule Kaini. Baada ya kumuona Mungu amemkubali Habili, yeye akaona ili sasa abaki mwenyewe katika urithi ule ni kumwangamiza ndugu yake. Hivi ni vita na tamaa ambayo shetani ameweka katika mioyo yetu, katika kampuni, taasisi na mashirika fulani. Hayo mambo yameongezeka sana, watu wanauana kwa sababu ya vyeo, watu wanauana kwa sababu ya madaraka, watu wanagombana kwa sababu ya nafasi fulani. Hivi ni vita ambavyo vinaendelea katika uso wa dunia. Katika mstari ule wa 14 anasema, mstari ule wa 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai ya makubwa, mkubwa yule mkubwa, ili aruke akaenda zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na majira na nusu ya wakati, mbali na yule nyoka. Tazama, Mungu akamleta akamfanyia mwanamke mbawa za tai mkubwa, na akamweka nyikani amlishe, na alipokuwa akimlisha kwa nyakati na majira yake, ili kwamba Watoto wake wakue. Hii ni kazi ya Mungu ambayo anaifanya siku ya leo, kukomboa uzao wa mwanamke, kukomboa uzao wako, kukomboa familia yako. Nataka nikwambie katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 5 na mstari wa 6, yeye Ayubu baada ya kuona ana uzao, anawaza katika fikra zake, yawezekana kuna vita ambavyo vinaendelea kwa watoto wangu. Yeye anatoa dhabihu, anatoa sadaka na anadiriki kwenda kuwatakasa watoto wake ili watoto wake wawe salama, wasiwe katika mikono ya shetani. Naam, huu ni ukombozi ambao Mungu mwenyewe anafanya katika kitabu cha Ufunuo, kumkomboa mwanamke na uzao wake na kumweka nyikani, mahali hapo anaomlisha kwa majira na nyakati na nusu, ili kwamba labda yawezekana nyoka yule adui shetani asimguse, asiguse uzao wake, asiguse yule mtoto aliyenaye tumboni. Tazama, hii ni kazi ya ukombozi wa familia yako ambayo Mungu anataka afanye siku ya leo. Maana vita vimekuja, vita shetani ameanzisha katika uzao wa tumbo lako. Shetani ameanzisha vita katika uzao wa tumbo lako, lakini siku ya leo Bwana anataka kufanya ukombozi, ukombozi katika nyumba yako, ukombozi katika familia yako. Yawezekana mahali hapo hauna furaha, yawezekana mahali hapo hauna amani, kwa sababu ulizaa watoto ukisubiri kwamba watakuwa baraka, ukitaka kwamba waje kuwa na amani, lakini kwa sababu shetani ameweka vita ndani yao, kila siku ni mashtaka, kila siku ni magombano, kwa sababu shetani amefanya vita juu ya maisha yao. Sikiliza, nataka nikwambie rafiki yangu, mtu wa Mungu, wewe unayesikiliza habari hizi, kila siku shetani anafanya vita, vita katika uzao wa tumbo lako. Yawezekana ulikuwa na watoto wengi, yawezekana ulikuwa na watoto wachache, lakini hata wachache wamekosa amani, hata hao ulionao wamekosa furaha. Hata wakati unajiuliza hilo tumbo ambalo lilibeba watoto, tazama katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 27 na mlango wa 25 na 27, yule Rebeka analia, anasema huu uzao niliyobeba katika tumbo yangu, laiti nisingezaa, laiti nisingechukua mimba. Wakati unahitaji kuwa na familia, unalia ukimwambia Mungu, nipe familia, nipe watoto, nipe uzao, na mimi Mungu, na mimi Mungu nipe Baba, ili na mimi niwe na mtu wa kumbeba, ili na mimi niwe na mtu ambaye atanizika. Sara alipokuwa tasa alikuwa akimlilia Mungu, hata alipoona siku zake zimeenda nyingi, akamshawishi Ibrahimu ili wawe na uzao. Lakini tazama, walipopata uzao, vita vikaanza katika nyumba yao, amani ikakosekana. Sikiliza, nataka nikwambie, Rebeka alipokuwa mjamzito katika tumbo lake, watoto wakaanza vita, wakaanza masuguano, wakaanza kupigana, wakaanza mashindano, wakaanza vita, wangali bado katika tumbo la mama yao. Nataka nikwambie, wakati mwingine yawezekana uzao wa tumbo lako hakuna amani, kwa sababu shetani ameanzisha vita, shetani ameanzisha mapigano, shetani ameanzisha mashindano. Sikiliza, nataka nikwambie rafiki yangu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, yawezekana hujagundua ni nini ambacho kinaendelea. Unajifikiria kwamba ni jambo gani hili? Shetani huondoa baraka za kifamilia, shetani huondoa amani za kifamilia, shetani huondoa utulivu wa kifamilia. Yawezekana ni katika ndoa. Ninaposema familia ni muunganiko wa mke na mme na watoto na mwendelezo wao na ukoo wao. Yawezekana ni familia, familia yako imekosa, ameondoa baraka, baraka ya amani, baraka ya umoja. Watu hawaelewani, watu hawakai pamoja, wazungumzi. Kila mtu anapoamka anafanya ya kwake, mke anapoamka anafanya ya kwake, mume anapoamka anafanya ya kwake. Hii ni kazi ya shetani aliyoondoa katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ndani ya familia kuna baraka za Mungu. Ili shetani aondoe baraka za Mungu, huanza na familia. Alianza na familia ile ambayo Bwana alikuwa amempa Adam na Hawa. Alianza na familia ile.
Ambayo baraka ilikuwa ndani yake. Sasa shetani akataka aondoe zile baraka, na anapoondoa baraka, ili aondoe baraka, yeye hana shida na baraka, lakini ana shida na mtu, ili usitambue hata kile ulichonacho, ni kukuondoa wazo la kwamba ulichonacho ni bora. Ndiyo kazi ambayo shetani anafanya katika maisha ya mwanadamu, kuondoa ule utambuzi wa kuona kile alichonacho, ulichonacho alichokupa Mungu ni bora. Unajua kuna wakati hata mtu anapokuwa na jambo, kitu bora sana katika maisha yake, lakini kwa sababu shetani ameingia katika fikra yake, hata kama alikuwa ni msomi wa kutupwa, hata kama alikuwa ni daktari, lakini hawezi akaona ile taaluma alionayo ni bora, kwa sababu shetani ameshaondoa fikra na akili yake timamu. Shetani ameshachezea kile alichonacho. Sikiliza, siongei maneno matupu, siongei. Fikiria ni jambo gani ambalo shetani aliliona ili avuruge ile familia katika bustani ya Edeni. Aliona vile vitu, ule utukufu ambao Mungu aliwawekea katika Edeni. Maana katika Edeni kulikuwepo na miti inayozaa matunda kila mwaka, inayochanua, na ndani ya mti ule ni majani yake ni dawa, majani yake ni chakula, majani yake ni uhai. Na hicho ndicho shetani alichotaka kukiondoa, ili Adam na Hawa wasione vile vitu ambavyo Mungu amesema ni vya thamani. Yawezekana ndicho anachofanya. Hana shida na baraka zile, lakini ana shida na uzao, ana shida na mtu, ili kumfanya mtu asitambue Mungu ni wa thamani. Yawezekana hata mahali hapo Mungu amekufumba akili, usifahamu kwamba Mungu ni wa thamani kwako na uokovu aliyoweka juu yako ni bora zaidi. Ameondoa hiyo ufahamu, ameondoa hiyo ufahamu, ameondoa hiyo fikra ya kufikiri kwamba uokovu wa Mungu ni wa thamani katika maisha yako. Anasema kwani lazima uokoke, kwani pasipo uokovu huwezi ukaishi, kwa sababu shetani vita vyake ni kuondoa ile ufahamu wako, ili kuondoa ile baraka yako, ili uchukie baraka yako, ni uchukie urithi wako na kuona urithi wako hauna faida. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Esau kulikuwepo na baraka ya urithi wa kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa sababu alienda nyikani akawa na njaa, alipofika kwa sababu shetani aliondoa, kwa sababu vita vyake vilikuwa katika baraka ya uzao. Yeye alipokuwa na njaa hakutambua tena baraka za uzao wake. Sikiliza kijana, yawezekana wewe ni mzaliwa wa kwanza katika namna ya kimwili au namna ya kiroho. Ndani yako Mungu ameweka baraka zake, ndani yako Mungu ameweka ufunguo wa familia, lakini kwa sababu hapo unaposoma unasoma kwa shida na tabu, na unaposoma katika shida na tabu, yeye shetani anakuletea fikra kwamba katika tabu hii unayosoma leo, katika mateso haya, hivi ni ukija kufanikiwa, wewe ndio utakayebeba familia. Unasema haki ya Mungu, nikija kuinuliwa sitahitaji mtu kusogea. Anataka kuondoa hatima ya familia yenu, anataka kuleta mpasuko ili baraka zile za muunganiko ulio katika familia yako uondoke, na ndipo saa maisha ya vita na chuki na kugombana inapokuja katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza, nataka nikwambie, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, shetani hupigana na familia yako ya kikuhani. Unajua nimesema hakuna mtu aliye salama katika vita hivi. Hakuna mtu ambaye shetani anamuogopa wala kumheshimu asipokuwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mfalme juu ya shetani asipokuwa na Mungu. Mungu ndiye aliye mfalme na Bwana wa mabwana. Mungu ndiye aliye na mamlaka. Lakini tazama, nataka nikwambie, katika familia yako ya kikuhani, familia yako ya uzao, hata kama wewe ni mkuhani, hata kama wewe ni mtumishi, shetani kazi yake ni kuleta ile familia ya kikuhani kuvurugika na kuondoka katika utukufu wako. Tazama Sauli alipokuwa ni mzee, Samueli alipokuwa ni mzee, na wakati mwingine alipokuwa sasa anatazamia ya kwamba labda ule uzao wake wa kikuhani katika watoto wale wa Eli labda wangemsaidia kazi ya ukuhani ili kazi yake iende vizuri. Hapo ndipo Pokea taarifa zilizo mbaya juu ya uzao wa tumbo lake, watu ambao wangetarajia ya kwamba wangemsaidia katika kazi ya huduma. Hapo ndipo walipopokea malalamiko juu ya watoto wake. Tazama, Fina na Phineas wamekuwa ni watu wa baladhuli katika nyumba ya Eli, wamekuwa ni watu ambao hawafai katika nyumba ya Eli. Tazama, utumishi wa Eli ukaingia doa, ukaingia na malalamiko, na hapo ndipo utukufu wa Mungu ulipotoka. Hapo ndipo Mungu alipoacha familia ya Eli na kumuhitaji Samueli na kumuinua Samueli akaimu nafasi ya watoto wa uzao wa mtumishi wake. Tazama, shetani anapoingiza vita katika familia ya utumishi wako, hapo ndipo Mungu anaondoa ule utukufu, heshima aliyokupa na kutafuta mtu mwingine ambaye angekaimu nafasi ya ufalme wako. Wewe na mimi ni shuhuda. Watoto wetu, watoto wa uzao, jinsi ambavyo shetani analeta vita kwao. Yawezekana baba na mama, makuhani, watumishi wa Mungu wanatamani wanapotembea wasikie habari nzuri za watoto wao, wanapotembea wasikie furaha za watoto wao wanafanya vizuri, lakini kinachotokea nyume yake, kinyume chake, wanasikia habari mbaya. Ni kama watoto wa Eli, Phineas na Hofni, walipokuwa wakiletewa, wakiwafanya wazazi wao wasikie taarifa mbaya kwao. Hii iliwaumiza sana, hata wakati ambapo walipoenda vitani wa sanduku la Mungu lilipochukuliwa, basi kuhani alipokuwa amekaa akitarajia kusikiliza mambo mazuri kwamba labda kumetokea ushindi, lakini yeye akaletewa taarifa, tazama watoto wako wamekufa na hata sanduku la Bwana limechukuliwa. Kumbe utukufu wa Mungu unaweza ukaondoka kwa sababu familia ya ukuhani umeingiliwa na vita. Sanduku ya Mungu, neno la Mungu, utukufu wa Mungu unaweza ukaondoka kwenye familia ya kikuhani kwa sababu familia ya kikuhani kuna malumbano, kuna vita, kuna ukengeufu, watu hawamsikilizi Mungu na kumtii Mungu, na hiyo inaweza ikasababisha hata heshima ya kikuhani ikaondoka. Rafiki yangu, sikiliza, ni kazi ya shetani anayofanya ili kuondoa heshima na utukufu ambao Mungu amekupa na kuleta vita juu ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na fikiri sasa tumeanza kupata habari njema, habari nzuri sana juu ya vita vya shetani katika uzao wa mwanadamu, katika uzao wa mwanamke, na jinsi ambavyo anataka kuvuruga na kukosesha amani, na kukosesha watu, na kukosesha jumuiya, na kukosesha makundi ya Mungu, ili kuleta vita, ili watu wasikae katika amani. Na hii tumeshuhudia hapa duniani katika mataifa mengi leo. Kuna habari za vita na mapigano, kuna habari za mashindano, kuna habari ambazo zinaendelea, kuna habari ambazo zinaendelea katika uso wa dunia. Ule uthamani wa utu na haki ya mwanadamu imepotea kabisa. Hata wanaosimamia kutetea haki hizo, yawezekana watasimama kutetea kwa ajili ya maslahi yao. Inafika mahali wanasema basi ikiwa ni watu wa kule basi wabaki huko, lakini haki ya Mungu na uthamani wa kibinadamu ijaposimama kwa kila utu, kwa kila mtu, basi hapo ndipo utulivu na amani japo katika uso wa dunia. Kumbe ni muhimu tukumbuke kwamba sisi tuna vita. Wanadamu wana vita. Tangu siku za kwanza wamekuwa na vita. Tangu siku za kwanza wamekuwa na mapigano. Tangu siku za kwanza shetani ameleta vita juu yao. Sikiliza, uvurugu, shetani uvuruga utulivu wako kupitia vita vya watoto. Shetani uvuruga utulivu wako, labda utulivu wa kiimani. Yawezekana wewe unaamini kweli kweli, wewe ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Wakati mwingine wewe unaimba katika zaburi na tenzi, Wakati unapokuwa unapumzika kivulini, unaimba, unacheka, unamshangilia Mungu, lakini unashangaa katika moja ya familia yako inatokea vurugu, inatokea mapigano. Yawezekana ni binti ameolewa, lakini kwa sababu shetani ameingia ndani yake, hawezi akakaa kwa mme siku kadhaa, hawezi akakaa hata baada ya miezi 6. Unashangaa ameachika na kwambia, mama, mimi sitaweza kuishi katika ndoa ya namna ile. Nataka nikwambie, wakati walipokuwa wanaoana na kuchumbiana, walikuwa wanapendana kweli kweli, walikuwa wakiheshimiana kweli kweli, lakini kwa sababu shetani anajua ndani ya ndoa ile kuna baraka za Mungu, analeta vita, analeta mapigano. Binti anasema sitaishi, mwanamume naye anasema sitaishi. Ni vita vinavyoendelea katika ndoa yako. Kumbe ni lazima ung'ang'ane kukomboa familia yako. Ni lazima sasa uchukue nafasi ya kuikomboa familia yako kutoka katika vita vya shetani. Sikiliza, nataka nikwambie, yule nyoka alipomwona mwanamke amepewa mabawa, akasema nitaenda kufanya vita juu ya uzao wake, nitaenda kufanya vita juu ya watoto wake wengine. Amenishinda kwa mtoto huyu, lakini tazama mtoto wa pili na watatu, mimi nitafanya vita nao. Unaweza ukawa na watoto wawili watatu, lakini anatokea mwingine mmoja ambaye anakuja na tabia, anakuja na mambo ambayo hayakuwepo kwenye familia. Unaanza kujiuliza ametoa wapi? Nataka nikwambie, hivyo ni vita ambavyo shetani anatafuta upenyo ili kwamba avuruge familia yako, hakukoseshe amani, usilale usingizi. Lakini tazama, huu ni wakati wa kufanya ukombozi katika familia yako. Haijalishi kwamba unao nyumbani, haijalishi kwamba wengine wameolewa, lazima uchukue nafasi ya kuwaombea katika ndoa hiyo. Maana nimeona wamama, mama mmoja alikuwa na mabinti 6, wote wamerudi nyumbani, hawataki ndoa zao, wote wamebaki tu wanakaa nyumbani, kazi yao ni kufanya starehe, ni kwenda sentani jioni na kurudi. Wanazaa ndani ya familia ya baba yao, wamejenga ndani ya familia ya baba yao. Hiyo si kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuwafanya uzao wako kuwa na baraka, lakini kwa sababu shetani ameanzisha vita, ndio maana wakai kwa waume zao, ndio maana wakai kwa familia zao, ndio maana wakai. Yawezekana wewe leo unasomesha kwa gharama kubwa, umejifunga na kujinyima upeleke mtoto wako shuleni, umejifunga, yawezekana ukachukua na mikopo ili usomeshe, lakini unapotarajia kufanya watoto wako wafanye vizuri, unashangaa mwingine anarudi na mimba, mwingine amerudi kuwa amekuwa mtu ambaye hafai, mwingine amekuwa ni mvuta bangi, mwingine amekuwa ni jambazi, kwa sababu shetani ameanzisha vita juu ya uzao wa tumbo lako. Shetani ameanzisha vita juu ya familia yako. Sikiliza, nataka nikwambie, ili nyumba yako ikose amani, ili nyumba yako ikose amani, shetani huanza na familia yako. Ili nyumba yako ikose furaha, shetani anaanza na nyumba hiyo ili kukufanya uhuzunishe, ili kukufanya uhuzunike, ili kukufanya ukose amani na faraja na tumaini, ili usifurahie kile ulichonacho. Utaona ndani ya familia yako unapotamani kuwa na amani, mwingine analeta vita, mwingine analeta mapigano, mwingine analeta kudharauliana, mwingine analeta chuki, mwingine analeta udini na ukabila, mwingine analeta mambo ya ubaguzi, kwa sababu shetani ameleta vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Wakati unahitaji amani, wakati unahitaji utulivu, wakati unahitaji kupumzika, wewe unapokea tu taarifa zilizo mbaya. Sikiliza mtumishi wa Mungu Ayubu, wakati yeye amepumzika, anafurahia kazi, anafurahia baraka ambazo Mungu amempa, anashangaa kupokea taarifa zilizo mbaya, kwa sababu shetani ameanzisha vita katika familia ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Anasikiliza taarifa hii ya kwanza, yule mtu anamwambia ni mimi peke yangu nimebaki kukuletea habari hii. Angali akisikiliza hiyo, akajitokeza mwingine anamwambia mtumishi wa Mungu, tulikuwa tukinywa na kula nyumbani mwa kaka mkubwa, lakini tufani kashuka kutoka mbinguni imewaua watoto wako wote, ni mimi tu nimekuja.
Kukuletea taarifa, tulikuwa tukichunga ng'ombe na farasi, wakaja Washeba wakatushambulia, wameua watumishi na kuchukua mifugo. Ni mimi peke yangu nimebaki kukuletea taarifa. Yawezekana katika familia yako wewe kila siku unapokaa unapokea taarifa zilizo mbaya. Yawezekana mtoto wako yuko shuleni, unapokea simu za walimu kwamba mtoto wako amekuwa mtu mbaya. Tazama taarifa zilizo mbaya, kwa sababu shetani ameanzisha vita ndani ya familia yako. Shetani ameanzisha vita ndani ya kazi yako. Kazi yako hainuliwi, kazi yako haina amani. Wakati unatarajia kwenda kazini, wewe unapokea taarifa mbaya za kusimamishwa kazi, kwa sababu shetani ameanzisha vita ndani ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo lazima tukomboe familia zetu kutoka katika utumwa wa shetani, kutoka katika udhalimu wa shetani, kutoka katika kamba ya shetani. Yawezekana shetani amefunga mawazo yetu katika namna tofauti. Yawezekana shetani amefunga familia zetu kwa magonjwa mazito. Hizo ndizo taarifa zinazokuja kwako. Tazama Ayubu alipokuwa amekaa, alipokea taarifa mbaya ya kwamba Washeba wameshambulia, wameua watu wote, wameua mifugo. Ayubu akafirisika, familia ya Ayubu ikakosa amani. Lakini Ayubu alikomboa familia yake alipokuwa akisema yamkini kuna mmoja amemkosea Bwana, akatoa dhabihu ili kwamba kukomboa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, lazima tufanye ukombozi siku ya leo. Lazima tukomboe familia zetu siku ya leo. Yawezekana umezaa au hujazaa, yawezekana uko kwenye ndoa, kwenye familia ya ndoa, ni lazima ufanye ukombozi. Yawezekana umepoteza furaha na amani, lazima ufanye ukombozi. Yawezekana umekosa biashara yako, lazima ufanye ukombozi katika familia hii ya biashara. Lazima ufanye ukombozi katika kanisa lako. Unatakiwa kanisa lako liongezeke. Lakini sikiliza nikwambie habari za mtumishi wa Mungu Elisha. Yeye alipofika katika mji ule wa Yeriko, wale wakuu wa nchi wakamwambia mtumishi wa Mungu, tazama nchi hii inapoonekana inaonekana ni nzuri, lakini maji yaliyo ndani ya nchi hii huzaa mapooza. Nataka nikwambie, niliweza kutoa tafsiri ya maji kwamba ni watu walio katika nchi ya Yeriko wanazaa mapooza, watoto hawasomi, watoto wao hawasomi, wanaozaliwa katika mji wa Yeriko hawawezi wakakua. Hata akianzisha biashara yake haiwezi ikakua. Wazee wakamwendea Elisha kumwambia Elisha, tazama unapoiona mji huu, mji wa Yeriko ni nzuri, maana ilikuwa karibu na mwambao wa ziwa. Jua linapochomoza asubuhi inakuwa ni kivutio kikubwa. Hata wakati wa watumishi wa Mungu Yoshua walipokuwa wakienda Kanaani, waliona Yeriko ni mji mzuri, mji ambao unafaa kwa kuishi. Lakini Elisha alipofika katika nchi hiyo, akaambiwa nchi hii haina fursa, hata watoto wa nchi hii hawasomi, wengine hawazai, hawaolewi. Ndipo Elisha akamwambia kwamba leteni chumvi, nasi tunaenda kukomboa mji huu, tunaenda kukomboa maji haya ili yafae kwa kutumika. Ni lazima nasi tukomboe familia zetu kutoka katika utumwa wa shetani na mitego yake. Leo maadili ya kijamii yameporomoka. Leo maadili ya Kikristo yameporomoka. Leo maadili ya kitaifa yameporomoka. Leo maadili ya wakubwa kwa wadogo yameporomoka, kwa sababu shetani amefanya vita, shetani ameharibu, ameleta akili mbaya. Biblia katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 6 anasema, ole wangu kwa sababu nakaa katikati ya watu wachafu na midomo yangu ni michafu. Anaendelea kusema mstari wa 14, kwa sababu tumeharibika na kukuasi wewe Bwana na Mungu wangu, wakati huu ulikufanya ukombozi katika uzao wa mwanadamu, katika uzao wa familia ile, katika uzao wa nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima tufanye ukombozi. Ni lazima tukomboe familia zetu. Ni lazima tukomboe koo zetu. Lazima tukomboe makanisa yetu, ili kwamba Mungu atengeneze familia mpya, Ili kwamba Mungu atengeneze maisha mapya. Na ninajua mahali hapo ulipo, yawezekana si wewe, yawezekana ni familia ya ndugu yako, yawezekana ni familia ya watoto wako, yawezekana ni ukoo wako, yawezekana ni familia ya kanisa lako, yawezekana ni familia ya mahali unapofanyia kazi. Hata unapoingia ofisini hakuna amani, hata unapoingia katika kikundi mlichoanzisha hakina amani tena. Watu wanaishi kwa hofu. Yawezekana katika nchi uliopo hakuna amani. Shetani amefanya vita juu ya nchi, viongozi hawaelewani, kila mahali ni fikra mbaya za kisiasa na za kidini, kila mahali ni fikra mbaya zinazoweza zikawafanya raia wakaishi katika hofu. Na siasa, tazama, Mungu anafanya ukombozi siku ya leo. Ni lazima tufanye ukombozi katika familia zetu. Ni lazima tufanye ukombozi katika uzao ambao Bwana ametupa, katika baraka ambazo shetani amezitoa mikononi mwetu. Shetani ametoa thawabu, kile ambacho Mungu alituwekea tangu mwanzo. Shetani ametunyang'anya, ametukosesha amani, ametukosesha furaha, ametukosesha umoja, ametukosesha undugu, ametukosesha baraka zake. Ndivyo ambavyo shetani anataka tangu mwanzo, ili sisi tuvurugane, ili sisi tusiwe katika umoja. Ndiposa thawabu na ijara ambazo Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Yawezekana katika familia yako ya ndoa uishi kwa huzuni na kuona ndoa yako ni chungu, kwa sababu shetani ameanzisha vita. Nami na wewe mahali hapo umekwisha kujua kwa kupitia somo zuri ambalo Bwana ametupa kuzungumza, ili kutambua jinsi ambavyo shetani anafanya vita na namna gani tukomboe familia zetu kutoka katika mikono ya yule adui. Sasa Mungu wa mbinguni hakusimamie na kukuongoza. Nenda ufanye maamuzi ya kuwaita familia yako kama Ayubu alivyofanya. Aliwaita familia yao, akawaweka pamoja, wakazungumza, wakafanya utatuzi, wakaelewana, akawatakasa, wakaishi katika furaha na amani ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Na naamini mtu wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye Mungu anazungumza na wewe, yawezekana moja kati ya habari hizi zipo katika nyumba yako, zipo katika familia yako, zipo katika kampuni, taasisi na shirika, katika nchi yako, zipo katika ukoo wako. Lakini Mungu amewezesha somo hili kufika katika maisha yako. Ninaamini utaenda kuchukua hatua stahiki ili kufanya ukombozi. Nenda ufanye mazungumzo mahali pale mlipokosana. Biblia inasema nenda mkapatane kwanza, nenda mkaelewane kwanza, ili kurejesha familia ya Mungu katika umoja. Haijalishi tumekosea mara ngapi, haijalishi tumetofautiana mara ngapi, lakini wewe unayenisikiliza, yawezekana umekosana na mama na baba na familia yako, nenda uchukue hata simu ukawasiliana nao ili ufanye upatanisho. Mambo ambayo shetani aliyaondoa katika familia ya mwanadamu, akaondoa upatanisho na maelewano ili mvurugane, ili msifanye maendeleo. Lakini sasa ninawaunganisha kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ili kufanya upatanisho na ukombozi, ukombozi wa familia yako. Nami ninakuombea baraka za Mungu, mrudiane katika ndoa zenu, mrudiane katika maelewano, mrudiane katika familia, muondoe utofauti kati ya moja na mawazo mengine, ili Mungu akainuliwe na kubarikiwa sana. Mungu wangu aikomboe familia yako na yangu. Mungu wangu akomboe uchumi wako. Mungu wangu akomboe maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kiroho. Mkaongezeke na mkazidi sana, kwa sababu sasa mnaenda kupata upatanisho unaotoka katika damu ya Yesu Kristo. Ubarikiwe na kuinuliwa sana mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, na Mungu awe kinga na ngao katika familia yako, katika jina la Yesu Kristo ninamshukuru. Amen.